Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Naona leo ni siku yake pendwa kabisa, siku ambayo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na tumekwisha kukuletea mambo mengi sana kadha wa kadha ambayo yanaendelea kujiri huko Kenya kuhusiana na hii pati ya mwanadada Tanasha Donna Oketch leo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa naona bwana, kipindi mambo yanaendelea huko Kenya, huku Tanzania tayari familia ya Diamond imeshaanza kumzuzukia. Wanasema watu bwana, ukimya unaweza ukakaa kimya, unaweza ukakaa kimya, lakini moyo kwa unakusuta. Kwamba bwana, kwa nini usiseme kitu bwana, funguka.
Kuma.
Tumemwona Juma Lokole yeye kashindwa kuvumilia na ameamua kumposti Tanasha Diamond na kusema kwamba siku kama ya leo mwaka jana mambo yalikuwa yametaradadi huku kwenye mitandao ya kijamii. So sasa hivi pia mme wake na Mama Dangote naye ameonekana pia kufunguka bwana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Unajua moja kati ya watu ambao kwanza hawakupigwa block ni yule mume wake Mama Dangote.
Yeah.
Alafu pia mume wake Mama Dangote watu wengi aga wanamtumia wanamwambia kwamba kwa nini bwana usimrudishe Tanasha kwa Mondi?
Yeah, kama unaweza
Kwa sababu wewe unaonekana ni mzee wa busara, mzee usiyetaka makuu, unaongea naye na Tanasha Donna Oketch anaonekana anakuheshimu sana wewe.
unaongea naye.
So kwa nini usifanye kitu bwana ili aweze kurudi kwa Mondi?
Yeah, kweli. Karudi. Kabisa. Unajua bana, yule mzee huwa namuona mara nyingi sana kwenye posti mara za Zari, anaweza akamposti Zari, akamposti Tanasha. Yaani ni mzee fulani ambaye hana kinyongo na mtu.
Yeah.
Yaani mzee fulani ambaye kila mtu anamsupport, ambaye aishawahi kupita kwenye mikono ya Diamond, lazima amsupport.
Na one day alishawahi kuposti caption moja hivi ambayo inamuonyesha yupo yeye Zari, na akasema kwamba jamani, watu mkishajuana, yani mmejuana tu, yani mkishafahamiana mmefahamiana, yani kusauliana haiwezekani, labda mmoja awe chizi.
Mmejuana tu kweli. Yeah, of course. Ndio hivyo. Kwa hiyo bana, hauwezi kubadilisha ukweli kwamba mimi yule nimkaushie wakati yule ni familia yenu, yule ni moja yani ashakuwa sehemu ya familia yenu.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hamwezi mkamkaushia. Wengine wote mimi naona wamekausha. Yaani wale wengi wamekausha. Yaani kusema kwa sababu hata ile kusema Juma Lokole kamposti hapo. Kamposti lakini kwa njia nyingine, hakuposti kwa kumtakia siku yake ya kuzaliwa.
Kweli.
Kamposti akisema kwamba siku kama ya leo ilikuwa ni siku ya kipekee mwaka jana.
Yeah.
Unaona mapicha yalikuwa mengi mtandaoni, lakini huyu hapa yeye Uncle Shamte anakuja kuonyesha utofauti kabisa, anakuja anamtakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Heri ya siku yake ya kuzaliwa.
Ya, kwa maana yake ni mtu fulani ambaye amekuja kitofauti kabisa na wengine wote sijaona wanafanya kitu kama kile. Tofauti na yeye.
Ya, sasa Tanasha Donna Oketch vile vile si tu Uncle Shamte bali Fayvanny, huyu ni aliyekuwa mke au ni mke wa Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu hadi sasa hivi hatuelewelewi maisha yao na wenyewe, sijui ameshaachana, sijui bado wako pamoja, lakini tuikumbuke kwamba Fayvanny kipindi Tanasha Donna Oketch yupo kwa Diamond, Fayvanny alikuwa ni rafiki yake sana Tanasha.
Mke. Yeah, alikuwa kweli.
Alikuwa rafiki yake mno, rafiki yake sana, na ndio maana hatukushangaa hata baada ya yeye kumtakia Tanasha Donna Oketch happy birthday vile vile.
Kweli.
So hapa namuona Tanasha ameposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1995, mwanamke mimi nilizaliwa ninayependa muziki, ninayependa watu, na vile vile anasema kwamba sasa hivi nimekamilisha miaka 25. Akawatagi pale watu ambao leo wamehusika katika kumvarisha na nini. Kuna Royal Classic, sijui kuna Mamita Beauty, kuna Butterfly Four Weddings, hawa ni wale wa decoration. Photograph hapa naona ni Isa, anaitwa Isa nani huyu?
Man.
Ya Isa IP Man. Maanake huyu ndo photographer eh?
Atakuwa ndo mpya sasa kwake official sasa hivi.
Ya, kwa sababu naona hapa amemtagi kwamba photograph ni Isa, anaitwa Isa IP Man, unaona? So ni ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Fayvanny, huyu ni mke wa Rayvanny Vanny Boy, yeye alikuja kumwambia kwamba happy birthday to us. Happy birthday to us, kwa sababu na yeye pia anasherehekea leo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ndiye pia siku ya kuzaliwa. Kweli.
Na of course amependeza, naona amevaa shera nini, unajua zile.
Yeah, of course magauni, mashela, manini yakapendeza sana.
Amependeza mno, amependeza sana. So Fayvanny au Faima, happy birthday to you too. Naona hapa watu wamekuja kumuunga mkono hapa, wamemwambia happy birthday, happy birthday, blessed dear. Kuna mwingine anasema kwamba tuone miaka yako basi na wewe.
Watanzania najua
Wanamwambia Fayvanny kwamba Fayvanny, hebu tuoneshe bwana miaka yako. Mbona Tanasha yeye kaonesha miaka yake 25.
Kataja miaka yake, yani mbona mlikuwa mnaogopa? Of course Watanzania ni wagumu sana kuweka miaka yao, kwamba anaweza kujiweka kwamba labda mimi na miaka 28 au 30, unaona? Watu wakamshangaa. Lakini issue ya kawaida sana kutangaza miaka yako. Sasa unaficha nini?
Yeah. Unaficha nini wakati ndio ulizaliwa kipindi hicho?
Yeah, kweli.
Unaona? So hapa hivi naona Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, yeye naye amekuja kucomment hapa kwa kumwambia kwamba maisha marefu ujaliwe Mama Nasibu. Happy birthday to you Tanasha Donna Oketch. Unaona amemwambia maisha marefu ujaliwe Mama Nasibu.
Mama Nasibu.
Yeah. Unaona, yani ni comment fulani hivi ambayo unaona yani anaga shida.
Mzee fulani mwenye busara kweli. Ana shida hivi Tanasha hajamjibu eh?
Hajamjibu, lakini ya mambo mengi naona hata Fayvanny pia hajajibiwa.
Au mambo mengi. Hajajibiwa.
Ya so unaona yuko busy. So unajua kule shamla shamla party kama zote.
Sana sana. Nakuta hata kupost ya post yeye, maana mambo ni mengi, simu anapigiwa anafanyeje kweli.
Sasa hapa hivi naona ameandika maisha marefu ujaliwe Mama Nasibu. Happy birthday to you Tanasha Donna Oketch. Naona hapa comment za watu hapa zinasema kwamba sisi kama Wakenya tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba ongea na mwanao Diamond Platnumz warudiane na mtoto wetu Tanasha Donna Oketch. Unaona, yani comment kama hizi lazima tu ziwepo.
Ziwepo, Wanamtaka sana arudishe, Kuna watu walikuwa wanafurahia kapo na kuna Wakenya wengine walikuwa wanachukia kwamba mimi hamna bana Diamond sema watu alibia mtoto wetu sima kwaje kwaje vitu kama vile.
Wengi hapo wanamtaka. Yeah. Kweli.
Kwa lakini kuna watu ambao wanapenda sana kwamba yale maisha yaendelee, yale alikuwa nao Tanasha na Diamond Platnumz waendelee waishi fresh kama ilivyokuwa zamani.
Kweli.
Ya, kwa hiyo bana ndio maana watu comment zinakuwepo kama hizo kwamba rudiane, ongea na Diamond washauri warudiane. Lakini sasa kama Diamond anaweza kaelewa tena.
Sidhani. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba upo vizuri Uncle Shamte. Kuna mwingine anasema kwamba we naye unatia hadi aibu. Kwa nini kwamba kwa nini amuombee mwenzio? I don't know.
Mwenzie wale aliomba kwamba mwambie Diamond Mwambie, okay.
Okay. Okay, kuna mwingine anasema kwamba lazima nimuombee msichana wetu, kwamba siku zote napenda wakiwa pamoja. Unaona, alikuja kumjibu.
Ndio wale, kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba huoni ana amani ya moyo na furaha. Kwa nini msichana mdogo hivyo aishi kwa stress? Maisha ni furaha bwana, sio kufurahisha wana Instagram. Unaona kwamba anasema kwamba huoni asivyo ana furaha, hahitaji ya nini tena kurudi kwa Mondi.
Kweli. Ana furaha sana. Diamond,
Yaani kwa nini arudi kwa Mondi, unaona?
Ila wafurahisha watu wa mitandaoni. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba sasa kama yeye akajitakia kuachana na yeye, unafikiria atarudi kweli? Unaona, haiwezekani.
Haiwezekani.
So kama Tanasha Donna Oketch aliamua kuachana na Mondi, sidhani kama wanaweza wakarudiana tena.
Kabisa.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba asante sana anko wa taifa. Kuna mwingine anasema kwamba anko tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba nakuunga mkono, warudiane, wanapendeza sana. Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba Mungu azidi kukujalia hekima anko wetu. Unaona kwamba Mungu aendelee kumjalia hekima.
Anajizolea ujiko.
Anajizolea ujiko bwana. Unajua ukiwa na moyo kama Uncle Shamte, maisha yako bwana kwanza yanakuwa marefu sana, kwa sababu unakuwa ni mtu fulani hivi ambaye una furaha kila wakati, huna kinyongo na mtu.
Masifa ya kutosha. Kweli. Huna kinyongo na mtu.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday to you my Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday darling. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday to you Tanasha Donna Oketch. Na comment za watu hapa nyingi kweli ambazo zimemtakia huyu binti asherehekee siku yake hii pendwa kwa amani kabisa, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Kwa amani.
Naona bwana Kenya pamenuka, Kenya pamecharuka.
Ya kweli.
Party inazidi kuwa ya moto.
Tunasubiri party ya kibongobongo hapo hivi ya Mama Dangote.
Ya Mama Dangote.
Na watu wengine pia, na ila japokuwa ni mastaa ambao leo kidogo mtandaoni pamechafuka ni Tanasha, Mama Dangote, Fayvanny na wengine watu ambao tuwafahamu sisi, lakini
Na Fayvanny. Kuna yule kijana ambaye amepostiwa na Mondi, hajulikani yule anaitwa sijui na nani, Ya Young Joe.
hajulikani, Anaitwa Young Joe.
Unaona, so ndo hivyo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.